Unasemaje?
Tena Kiswahili kwa nini sasa Kizungu hii?
Ndio nakwambia ongea.
Nakwambiaje?
Utanitia cha machoni.
Marufuku. Bora nikuchome iwe sawa.
Bora unichome.
Ndio. Wewe nataka kukuuliza nini tafsiri ya kulima shamba lako ukachukua majani ukaja kutupa kwenye shamba langu?
Wewe umeniona?
Kuna nani mwingine?
Hamna mtu yoyote isipokuwa mimi tu.
Nieleze nani mimi na yeye mpaka wetu tuko pamoja?
Mimi nitamjuaje?
Na tunaweza kulima.
Mimi nitamjuaje?
Nieleze wewe, si tuko wote shamba. Mimi mbona nalijua la fulani liko kule na wewe na mimi ndio tuko pamoja. Mimi nikilima tofauti kwako utaiona na kila kitu. Na ushahidi mijani yeye ametindingala umekwenda umenitupia pale kwa. Tena ili kwa bahati nimeyakuta nimelichukua kusudi nikuletee bado bichi. Una maana gani? Mimi sitaki maneno.
Sikia nikwambie Bihindu. Sikia nikwambie Bihindu.
Mimi nasikia sana.
Mimi sijaweka majani kwako. Mimi nimelima, nimemaliza, majani yangu kwanza yako pale. Majani gani ambayo nimeyaweka? Nitajuaje kama mtu mwingine kaja kakuwekea? Mbona unapenda kuongea?
Ataniwekeaje mtu?
Ah.
Ndio wewe unaongea nini? Masikio yako mdomo?
Huo huo mdomo kama wewe.
Basi na mimi ndo ninakwambia. Tena marufuku wewe mwanzo na mwisho nisikuone tena.
Usininyoshe kidole, utatia kidole cha
Na kunyoshea mara 70,000. Na ningekuona ungekuwa mwingine.
ungeniona ungenifanya nini wewe?
Unajua nikakufanya.
Wewe una lolote la kunifanya.
Uwe baba wa leli wewe, treni inapita una la kufanya.
Utajua mwenye kama wembamba wa lele au wembamba nini, utajijua mkaramba mwenyewe.
Mkaramba mkubwa wewe. Wewe mshamba tu.
Usinitukane mimi. Hebu nipishe bwana.
Hebu nini? Mimi nitakupisha kweli ndo ninakwambia marufuku.
Usinitafutie ugomvi. Usifikiri mimi pia siwezi, unasikia eh? Hata mimi naweza. Tena huwezi kunifanya chochote. Unanitafutia kesi wewe.
Ha!
Wanataka nikupige ili unipeleke polisi, si ndio?
Kesi uwezi.
No, eti siwezi. Nakuhurumia tu, nitafutia tu kesi. Sina shida kupigana na wewe.
Baba wa leli treni inapita.
Utajijua mwenyewe kama wembamba wa leli au kama wembamba wa nini. Achana na mimi wewe.
Babe, bado tujamaliza kusoma hicho kitabu. Oh. Tamaliza kesho.
Hani bado page moja tu. Hmm?
Nini page moja? Baby tayari bwana. Tulale. What? Baby,
Mimi sitaki.
unaringa?
Sasa bibi nimalize bakiza page moja. Alafu unajua kila siku lazima nisome page tatu ndio nilale.
Baby, utamalizia kesho please. Basi, kama hutaki.
Haya nasoma.
Unataka sitaki.
Eh.
Soma kitabu chako.
I love you baby.
Love you too. Wewe, umesema unataka tuzae watoto wangapi?
Hmm? Sio wengi sana kama 12.
Unajua sina mashine huku tumboni.
Haya, wewe unataka ngapi wewe?
Mimi nataka watatu.
Watatu. Wa kwanza wa kiume,
Wa pili wa kike, wa kiume.
alafu watatu.
Kwa hiyo nakuwa na wanaume hawa watatu.
Wanaume watatu.
Wewe, yes. Na watoto wawili.
Ah.
Umechoka alafu bado ulikuwa unataka kuendelea kusoma kitabu.
Hapana, unajua ukikaa muda mrefu hufanyi chochote, unasoma tu kitabu. Lazima Mm. Sawa mama, lakini mama, nimekwambia kama kuna matatizo yoyote, ingekuwa ni vizuri zaidi ukaja ukakaa huku. Eh. Hapa utakaa kwa muda wowote mamangu, hata kama ni muda wa miezi mingapi na vyovyote vile mamangu utakaa. Usiwe mbishi mama. Haya. Kwa sababu hapa mama, ukija nyumba ni kubwa na utakaa kwa muda ambao unautaka wewe. Ya. Haya mama, hamna shida. Hamna shida mama. Haya. Haya. Ma, okay. Come on.
What?
Mama ana complain nini?
Unajua mambo ya mama jinsi yalivyo. Leo atakwambia hili, kesho atakwambia lile. Lakini nimemwambia bora aje tu.
Yeah, aje kupumzika kama amechoka. Yeah.
Atakuja. Na nina uhakika kabisa kwamba mama anakuja huko.
Sitaki uondoke.
Come on. I have to work, baby.
I know.
Okay, listen. Listen. One thing. Very, very important I want to tell you. Come here.
What?
Come. Now I have to go to work.
Sasa mimi nitabaki peke yangu humu ndani.
So what am I going to do inside here?
Ubaki.
Sasa nikae tu nyumbani. What am I going to do here?
Mimi hapa leo naimba. Alafu utaenda kunitengenezea beat studio.
Sasa utaimbia hapa alafu vifaa viko studio.
Eh, si unakuwa tu umeshasikia sauti au?
Ah, no, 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 no.
Baby, kwani huwezi? Si unanisikiliza sauti yangu vizuri?
Yeah, lakini natakiwa nichukue vocal yako.
Babe.
Sasa nitaiweka wapi sasa hivi? Come on. Anyway, I have to go now.
Baby. No. Mm-mm.
Come on.
No.
Please.
Kaa na mimi.
Then you go to work. I'll come back soon.
Na mimi natoka muda sio mrefu. Unakuja kunifuata. Yeah.
Okay. Basi, I'll see you in the evening.
Nitakumiss lakini.
I'll miss you too, baby. Bye.
Baby, one more.
Unajua nimefika sasa hivi, sawa? Break ya kwanza ni hapa. Sawa? Nimekuja kwako, lengo ni hili moja tu, sawa? Nataka tuje tufunge ndoa. Yaani mimi safari yangu kutoka kule kuja hapa ni wewe. Nataka tufunge nini? Tufunge ndoa. Nimekuja kuchukua turudi mjini, tuishi kama mke na mume.
Rama, unanidanganya kwa sababu wakati unaondoka tu yenyewe hapa kijijini mimi hata nilikuwa sijui.
Niliondoka, nilikwambia nenda mjini. Sema tu kwa vile nimekaa muda mrefu kidogo, ndio maana unaona kwamba kama vile nilikuwa nimekuacha. Hapana, mimi sijakuacha. Yaani na kurudi huku ni wewe. Yaani hicho ndio kilichonileta hapa, bibi wa pili, lakini wewe ndo wa kwanza. Nimekuja kwa sababu yako. Yaani wewe mtoto ndio umenileta mimi hapa. Yaani hicho ndio hicho kimenitoa mjini kimenirudisha huku. Ili tusifanye tufunge ndoa. Umeona? Alafu hapa kijijini hivi ni ukumbi gani mkubwa ambao tunaweza tukasherehekea vizuri harusi?
Hata kule Maremalea.
Yaani ule ulivyo mdogo vile ndo mkubwa wa hapa.
Kwani hujui kama watu wote hata Idaya mwenyewe aliolewa pale?
Hapana, tutaenda tu mjini. Cha msingi tutaenda mjini, hapa tutafunga tu ndoa. Tukishafunga ndoa, sherehe yote wapi? Mjini.
Sasa mjini mimi nani huko ananijua? Wakati huku watu wote ndo wananijua.
Hilo wala usijali, tutachukua gari tutakuja nayo mpaka hapa kijijini. Tukishakuja mpaka hapa kijijini ndo wanapanda wanakwenda mjini. Wanakwenda tunapiga sherehe, itawarudisha jioni. Hilo wala hata usijali. Yaani hicho ndo cha msingi ndio imesababisha mimi nije.
Bwana niache.
Sawa. Nikuache nini? Wewe unaenda kuwa mke wangu sasa hivi tu hapa ni mambo fresh. Sasa cha msingi, unajua nimefika ndo nimefika sasa hivi. Nimekuja kwako moja kwa moja. Sasa ngoja niende na nyumbani nikamwone kwanza bibi. Sawa? Nikishamwona bibi, jioni nitakuja. Sawa? Lakini nataka tufuate taratibu zote za ndoa. Tukishapata taratibu, twende tukafunge ndoa, huyu uwe mke wangu. Sawa? Na kuchukua na kupeleka mjini.
Sawa.
Kwa cha msingi ngoja nikamwone kwanza bibi, alafu tufanyeje? Nadhani taratibu kesho kesho kutwa tutakuja kuangalia nini cha kufanya, sawa?
Na mimi naenda huko shamba, naendelea kwenda kulima.
Sasa mambo ya kulimalima achana nayo, utapata
Mimi kwenda mjini sio kama nitatafuta huko huko sehemu mjini nilime. Mambo ndio maana wanakufa haraka, wanakaa tu.
mjini hakuna pa kulima bwana. Kwani lazima ukalime lakini?
Bwana mimi nitalima bwana.
Haya bibi. Sasa wewe cha msingi wahi basi, sawa?
Baadaye
Mimi nitakuja baadaye hapa. Sasa sio nije afu nikute haupo tena.
nitakuwepo mama na.
Toto shavu.
Bwana.
Jamani, ndio kilichonitoa mjini hiki mimi.
Nenda.
Haya bwana.
Tizama watoto wa kiume wazima wenye fahamu na akili zenu, mmesoma, mmekuja jitundika hapa, kazi yenu kuchafua mazingira tu.
Mkikaa hapa mkipewa kibarua hapa, sijui hizo taka zenu za samaki au nini, mnakwenda kuchafua maji. Na huku naye wanawake wazima mtavyosimama na ushungi wake ule. Eh? Hamna hata hanyi wanawake wazima mjue hata umaridadi. Mnayali mfagie vitaka vyenu chumbani mkatupe kwenye visima vya maji. Ina maana sasa tutakunywa maji wapi au nyinyi wenyewe mnatumia wapi? Basi kwa siku mtachukua hata mifuko ya mavi mkatie. Wanawake gani msiokuwa na haya, msiojifikiria? Ha! Wana kijiji hawa hata mawazo hana. Wewe umemshikia kiuno nani hapa? Unamshikia kiuno unamtizama nani? Na mitumbo yako ya samaki ukishachukua hapa unakwenda itupa pale. Wabebaji wako ndio hawa hapa. Nikisema mnaambia yule bibi kazi ana mdomo ana mdomo. Mimi nataka mambo yasiyokuwa na msingi hapa. Naona natoka nyumbani kwako nakuja kusikiliza nini? Ndio wachafu wakubwa nyinyi. Mnakaa kitako mnatupa maji. Sijui mitaka ya nini wala sijui vitu gani. Watu hawana raha kwenye kijiji hiki, eh? Ukichana maboksi yako haya makanda yako sijui maneno, ukifungua sabuni, vitu vyote vya uchafu mnakwenda kutupa ndani ya kisima. Sasa watu wakachote wapi maji? Miferejini? Wanywe maji ya mavi? Umekwenda tumbukiza mwetu kujua ndio nani wewe? Kwani nyewe jamani, kila wakitangaza magazetini, redioni, mnaambiwa mazingira, hamjui. Tizama wachafu wakubwa. Ha? Tufanyeje jamani sie? Haya, kweli namna hii haki? Haki hii unawauzia wewe watu vitu vingine havina hata maana. Ukifagia unachukua vitu vyako vya kuoza, mijanda yako ya viazi, mama sijui nini, zoa zoa, kisimani shu. Tukanywe wapi sie maji? Mkijashtakiwa mkifungwa mnaambia serikali mbaya au watu mbaya. Mimi mnaniambia nina mdomo kwa uchafu wenu msiokuwa na haya nyie. Kumbe huyu shetani mkubwa balaa yuko hapa. Na wewe ndio uloanza balaa yako, umeanza uchafu shambani kwangu uchukua mijani. Na ndio nawaambia watu wote wakamwage maji visimani.
Nimewaambia lini na nani?
Hiyo mikaa inaelea kisimani meusi.
Wewe mikaa
Haya, nakuuliza zile chenga za mkanda ni ya kisima za nani?
hiyo mikaa yote ila mimi ndio naenda kumwaga maji.
Wewe si ndio uko karibu na kisima hapa?
Eti niko karibu na kisima, utajuaje kama mimi ndo nimeitia?
Kwani hujijui? Wewe ndio, kwa sababu ushaanza toka mwanzo uchafu.
Mimi naona unanifuatafuata sana wewe.
Na kufatafata, jirekebishe.
Nijirekebishe kitu gani?
Uwe msafi, maridadi.
Kwani mimi mchafu?
Ndio wewe. Unachukuaje mijivu yako ya mikao kama genda na kisima?
Sijapeleka mijivu kuongea.
Umepeleka?
Nimepeleka saa ngapi umenikuta? Unanitafuta wewe.
Namna gani wewe? Niwe na yangu gani?
Unanitafuta.
Tizama kwanza shida ilivyokuvagaa.
Unipati ng'oo.
Unawachafulia watu mazingira bwana.
Hata wewe pia acha uchafu.
Ah, mimi unaniona update. He, na ujinga wako na ushamba wako. Huna kazi ya kuwafundisha watu wamwage vitu visivyokuwa na msingi. Tizame kwanza.
Cut. Unataka nizungumze hili jambo mara ngapi, Angela? Ukifika kwenye maji unaweka jembe chini. Rudi nyuma. Sasa tunaanza hapo hapo kwa sababu ile shot ambayo unatoka kule tumeshaipata vizuri. Utaanza hapo kwenye hicho kidimbwi cha kwanza unavyoosha miguu. Ukifika katikati hapo utaweka jembe chini, sawa?
Sawa.
Camera roll.
Roll.
Angela, action.
Dakika moja director.
Ah ah. Wewe na maana ulikuwa haujui kama unatakiwa kuingia kwenye shot sasa hivi?
Navua pete nilisahau.
Haya mambo ya kujiandaa mapema. Unataka kuniletea mambo yako kama yale? Mimi nimeshafanya setting kila kitu hapa sasa hivi.
Niko tayari.
Tunapiga wide shot. Nafikiri unafahamu, sio?
Niko tayari director.
Haya. Angela, stand by. Camera roll. Action.
Chunguni. Lizi kadokoa nyama chunguni.
Nani
Ndiyo wewe. Nani sasa?
Ndio kadokoa nyama chunguni.
Nani mimi?
Ndiyo wewe.
Sio mimi.
Nani sasa?
Kadokoa nyama chunguni.
Nani mimi?
Ndiyo wewe Manuel.
Sio mimi.
Nani sasa?
Gani kadokoa nyama chunguni?
Nani mimi?
Ndiyo wewe. Sio mimi.
Nani sasa?
Come on, director.
Director bana nini?
Okay, let's go.
Nani kadokoa nyama chunguni?
Angela kadokoa nyama chunguni.
Nani mimi?
Ndiyo wewe.
Sio mimi.
Nani sasa?
Mese kadokoa nyama chunguni.
Okay, sawa sawa. Everybody happy?
Okay, happy, happy.
Baby.
Basi vipi? Mbona wenzio wanakupa uimbe hauimbi? Nini tatizo?
Nitaimba. Tuendeleeni. Tuendeleeni.
Samahani director. Nani kadokoa nyama chunguni?
Bwana director alikuwa anaongea bwana naye. Nani kadokoa nyama penda kula kula.
Ndio maana sini zako nyingi za wa boss boy.
Sikiliza, ngoja. Angela.
No.
Tunapoingia kwenye userious
We were joking lakini director.
Kwa sababu unapomwambia mwenzio hivyo anajisikia vibaya kwa sababu every day tunamweka kwenye scene za design hii.
Unafuata.
Okay, sawa, ilikuwa ni utani. Kubwa zaidi ambayo nimeitia hapa, kwanza kabisa ni kujipongeza kwa kazi nzuri ambayo nimefanya. Lakini pia niwapongeze my main character wa movie yetu. Oya, nyie. Sio serious kidogo. Nataka nizungumze mambo ya msingi. Cameraman, kitu kingine ambacho nilikuwa nataka niwaambie ni kwamba tutakuwa na project mpya.
Na main character si wale wale au?
Itakuwa vizuri.
Okay, sawa. Unajua Angela ana muonekano mzuri. Ni photogenic. Mimi nafikiri still ataendelea kuwa main character.
Oh, wow.
Yeah man, kweli.
Photogenic. Kwenye movie yetu.
Kwa hiyo ina maana kama yeye main character na story inakuwa ile ile.
Umeambiwa project mpya.
Umepanic Masonge.
Sasa wewe unataka sini za kike wewe?
Umepanic Masonge. Umepanic.
Haya bwana. Pendeleaneni hivyo hivyo.
Unaelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri kubwa zaidi tutaandaa kapati kadogo.
Wow.
Mara baada ya kuvunja kabisa hii kambi yetu.
Hiyo ndo mambo
Tutazidi kuelezana kwenye group, tutaambizana ni lini tutaonana na tutafanyia wapi. Mimi nafikiri yangu ilikuwa ndo hayo.
Ipeleke mbele kidogo directors, birthday yangu hivi karibuni.
Lini? Okay.
Habari zenu jamani. Safi. Asante.
Imba kidogo bwana.
Tamfuata.
Director,
Ah.
Hebu imba kidogo.
Baby don't go.
Ndio utapigwa. Baby don't go. We, mimi mke wa mtu.
Asante sana.
Haya, karibuni.
Nimefurahi sana siku ya leo.
Okay.
Thank you. Hope we're good to go, eh?
Oh.
Kila saa ni Angel, kila saa birthday yake.
Project hii ilikuwa inanihusu nini?
Wewe sasa wengine haituhusu.
Baby, fighter!
Wait.
What?
You're playing. Don't move.
Usije.
Stay there.
I miss you, please.
Miss you too, baby. Mm.
Yeah.
Yes.
What? Natoka jasho na sweat, why?
Yeah, umenikimbiza. How have you been?
Nimeenda kazini, nimewahi kurudi.
Mm-hmm.
Yeah. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu.
Okay.
Mbona unanukia mwanamke? Mbona unanukia harufu ya mwanamke, mwanamke?
Mwanamke yupi?
No, nimenuna alafu usicheke. Yes. Sio kwa macho hayo. Nini? Pole na kazi.
Asante.
Unaonekana umechoka sana.
Yeah, as you see my face.
Chini nikakufanyia massage.
Really?
Yes, massage. Massage, massage.
Oh, take the keys, take the keys.
Oh,
Let's go up.
Okay. Oh. Baby, then
Let's go upstairs. Let's go upstairs. What's wrong?
umesahau kuniletea kitu nikikuagiza. No.
Yeah, come here, come here.
Ah, sitaki.
Come, come. Won't you stay with me? 'Cause it's all I need. Won't you stay with me?
Bye. Brighter. Uko wapi? Yako mama anapiga. Anapiga muda mrefu.
Hello. Shikamoo. Naam, habari zako? Ah, okay. Ah, itakuwa vizuri sana mama yangu. Eh. Ah, okay, itakuwa ni kesho. Ah, nimefurahi sana mama. Haya.
Anakuja kesho.
Yeah. She's coming. She's coming.
Baby.
Oh man.
What?
I'm so happy my mom is coming home.
I know.
Hmm. Baby,
What?
what are you going to do for my mother?
What did you plan?
I didn't plan anything. That's why I'm asking you.
Mi nahisi tu tuifanye kipindi chake ambacho anakuja huko kiwe cha furaha, aweze kupumzisha akili yake, awe na furaha, awe na amani pia.
Hmm. Yeah, sure. She has to be happy.
Yeah, and because we are happy, and she has to be happy too.
Sure. Baby, should I cook for you?
What? For mom?
For you.
No, baby. No, nataka kuambia kitu kimoja.
Maybe.
Wait.
Come here, you. Hey.
Baby.
Yeah. Lozee family. Uh-huh. Lozee, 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 Lozee family. Ah. Yeah.
Joe. Oh yeah.
Uongo.
Yeah.
Aha.
Sasa.
Eh.
Okay, sasa sikia kitu kimoja, au sio? Hii hapo mimi nataka kile kipande cha mwisho uje umalizie hata siku nyingine, au sio? Mimi nitakupigia simu.
Haina noma mwanangu, sema nini? Ninyongee basi ile biti mwanangu na wewe.
Okay, jitahidi sana.
Haina noma mwanangu.
Okay, poa.
Poa pamoko.
Pamoja sana.
Ukajitia gundu ujue.
Wewe unaondoka mimi naipiga. Unaondoka mimi naigonga hapa. Wewe.
Hamueleweki je vijana.
Aisee mjinga aisee flow vizuri sana.
Bonge la biti mzee. Umecheki?
Yeah.
Hapo ulikamua mkono. Nini nikuonyeshe?
Tunaenda, tunaenda. Au sio? Kaza mzee. Tongwe Records.
Easy manyabing. Wora. Yeah. Haha. Yeah. Mezaliwa maskini kikuwa ni miliki pesa, kichwani na madini kama mgodi wa Bakhresa. Maiti ya mbwa haichelewi kuzikwa hata bila ya kufikia, na mjusi azikufa eti kwa kumkata mkia.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Oh. Oh, wewe mke wangu bwana. Hello.
Habi, mambo.
Niko poa, niambie. Yeah, niko studio.
Mi mpaka sasa hivi bado sijamaliza. Nahisi tunaweza tukachelewa kidogo.
Oh. Saa ngapi turudi?
Kwa sidhani kama nitawahi kuenda kumpokea mama.
Oh, it's fine. Basi poa, mimi nitatoka nitakumpokea. Utamkuta nyumbani.
Mwambie mama nampenda sana na nina zawadi yake.
All right.
Nakupenda mume wangu.
Love you too.
Shakuweka moyoni.
Anatoka umeoa ndugu yangu uso.
Yeah. Okay, sasa anza mistari mitatu nyuma hapo. Anzia nyuma kidogo. Tunaenda hiyo.
Mezaliwa maskini kikuwa ni miliki pesa.
Karibu.
Haya baba yangu, asante.
Karibu sana sana.
Haya mwanangu.
Hii ndio nyumba yangu mama. Niko naishi na mke wangu hapa. Na wewe sasa utakuwa ni watatu kuwepo ndani.
Fahari ya jumba mwanangu.
Mm?
Hapa alhamdulillah umefanya jambo.
Kweli eh?
Mashaallah. Jumba haswa. Na mimi mpaka naweza kujitakama kijijini.
Nashukuru sana. Eh.
Nikaambia twendeni kwa wanangu mkaone na wataona.
Sawa sawa.
Watanroga kijijini.
Ah, mimi haya mambo hata siamini.
Sasa wewe mkuu wangu mwenyewe uko wapi tena?
Ah, yeye alinipigia simu mapema kabisa akaniambia kwamba shughuli kidogo zimembana, atachelewa kurudi.
Leo eh.
Eh, leo anaweza akachelewa kidogo. Ndio maana mimi nikaja kupokea tu mwenyewe mama.
Haya mwanangu, inshallah nionyeshe hicho chumba changu nikalale.
Ila sasa kwa kuwa muda umekwenda mama, lakini sasa itabidi unanii kidogo.
Umeenda saa nyingi. Nini?
Hata uingie uoge, alafu upate chakula, upumzike.
Kwanza twende nipeleke huko chumbani nikajue la kufanya, alafu ndo nitajua mambo ya kukoga huko huko.
Haya mama, twende.
Ninapokipata kama so acheni bla bla, kama so acheni bla bla.
Aha.
Ah, ni aje mzee?
Mzee wa kamera. Naona ushaanza mambo mimi.
Ah, nazipitia pitia tu hizi.
Sasa nataka kuna nani na nataka namcheki Angela. Umeona mazingira yake? Mbona unacheka?
Mzee, tuambizane.
Ah, Peter.
Tuambizane ni vipi?
So ndio main character wangu yule.
Ah, na jomba mzee, kuanzia juzi kati hapa naona zile mazoea unaleta karibu nyingi.
Hamna. No, unajua wasanii wanahitaji kutengenezwa.
Ah, kwa hiyo sasa hivi unaenda kumjenga karakta yako, sio?
Mm. Yeah, unajua wasanii bwana wakishaanza kupata umaarufu kidogo wanaanza kujisahau sahau hivi. Sasa nahitaji kumjenga kidogo. Nikiwa naye karibu inamsaidia. Si nikampoteza bwana. So na wenyewe cast ile. Kwa nataka nimcheki.
Haya bana. Haya bana, alikuwepo hapo nje nadhani.
Eh.
Hapo garden.
It's okay, poa. Hivi kwa hapa nikizunguka kuna garden kwenye
Kuna garden hapo nyuma, kuna garden.
Basi cool mwanangu. Uende kupiga mzigo. Ngoja nicheki mwanangu.
Haya bana, angalia lakini kick and snares zisipigiwe kichwani kwako bana.
Acha hiyo Peter. Poa bwana.
Poa mzee.
Hello? Yeah? Movie gani umeangalia? Asante kwa kuwa mshabiki wangu na mimi nakupenda sana, lakini pia kaa tayari kwa movie mpya ambayo inakuja. Yes. Aya, asante. Bye. Ah! Ah, nini Hafi? Una matatizo gani? Eh?
Tatizo ni nini?
Tatizo ni nini? Unanikisi bila ridhaa yangu afu unaniambia tatizo ni nini?
Shangaa, mbona umeshtuka kiasi hiki?
Hapana, hupaswi kunifanyia hivi mimi. Kwani hujui kama mimi ni mke wa mtu?
Kwani kuna ubaya?
Eh? Lakini pia tu sio kuhusu mke wa mtu. Kwa nini unikisi bila ridhaa yangu?
I'm sorry.
Sorry, just sorry, rahisi rahisi hivyo.
Lakini it was not my intention.
Please, jiheshimu na mimi nikuheshimu. Tupo kazini. Sipendi kuvunjiwa heshima. Ukitaka kukorofishana na mimi, univunjie heshima.
No, sikiliza Angela.
Tutashindwa hata kufanya kazi.
Listen. Kuna vitu vingi sana sana vizuri vinatakiwa kuja, sio? Na lazima lazima tupeane nafasi ya kuweza kuwa karibu ili tuweze kuzoeana.
Sio kwa staili hiyo. Unanitaka mimi kwa ajili ya kazi, unanitaka kwa ajili ya mapenzi, mambo mengine.
Yes, I need you for job. Na sikuhitaji kwa kitu kingine chochote kile chochote.
Sasa naomba, Hafi, naomba please, jiheshimu na mimi nikuheshimu. Otherwise kuna makampuni kibao wanaonihitaji kufanya kazi na mimi.
Ah, no, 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 usifanye hivyo, listen. Sisi bado tunaendelea kukuhitaji na I'm sorry kama nimekukosea kwa sababu sikujua kama nitakuwa nimekuja. Angela. Angela. Angela.
Hivi mimi nimemkosea nini mume wangu? Hivi kwa nini ananifanyia hivi? Hivi Angel ana kitu gani ambacho kinanizidi mimi? Kwa nini kila siku Angel? Kwa nini Angel? Why Angel? Inaniuma. Naumia. Mume wangu. Angel, nikufanye kitu gani? Nikufanye kitu gani Angel?
Yes, honey. Sweetheart. Sorry nilikuacha muda mrefu kidogo peke yako. Ah. What?
Naomba utoke. Nakuchukia.
Ah, mke wangu. Listen. Usiniigizie bwana.
Hivi siku hizi hatuelewani eh?
What's wrong? Sikia. Mimi na direct movie tu. Lakini sio hichi ambacho nataka kunifanyia saizi mke wangu. Listen.
Usinishike. Don't touch me. Don't touch me.
Hivi jamani, kwa nini kitu kikubwa kimekukuta kitu gani kwanza?
Wewe sio mwanaume.
Mimi kikweli sikuelewi mke wangu.
Kwani mnakuwa waongo? Hivi umekosa nini kwangu?
No baby, mbona you okay?
No, don't touch me. Don't touch me. Sitaki unishike. Nataka majibu ya maswali yangu. Nini ambacho unakosa kwangu?
Nothing baby. Kila kitu
Kitu gani nimekunyima? Eh?
Hakuna ambacho nimeninyima.
Kwa nini unanifanyia hivi?
Yaani naona tu uko tu katika tempa ambayo hatuwezi kuelewana. Just calm down. Niambie nini kimekukuta ili tuweze kusolve kwa kuelewana. Yeah? Baby, you know that kwamba wewe you are my queen, you are my
Stop lying. Your queen is out there. Uliokuwa una kiss naye Angela. Lakini sio mimi.
You are talking about Angela.
Kwa nini uridhiki mume wangu?
No, listen, listen, listen. Angela unajua kabisa kwamba ni msanii wangu, I'm a director. Kwa hiyo lazima ni mdirect. Na pale kama uliona tunafanya vile, ilikuwa ni namna ambavyo nilikuwa naweza kumwelezea.
Stop lying me. Nimesikia kila kitu mlichokuwa mkikiongea. Pamoja wewe na cameraman wako.
What? Peter. Ah, kumbe haya yote Peter ndo amekwambia. Listen baby, sikia.
No, don't touch me. Usinisogelee karibu, please. Nitakufanya kitu kibaya. Wewe ni msaliti. Wewe sio mwanaume. Wewe uridhiki. Why? Why? So tell me. Tell me the truth.
Hapana, sikia.
Unampenda Angel?
Hapana, Angel ni mke wa mtu tayari na nafikiri pia unajua.
Nijibu, unampenda Angel?
No baby, I love you.
No. Don't baby me. Nakuuliza tena kwa mara ya pili. Unampenda Angel?
I just love you baby. I love you. Nakupenda wewe mke wangu.
Nakuuliza kwa mara ya tatu. Unampenda Angel?
I love you more.
No.
Bado still nakuhitaji mke wangu.
No.
Na unafikiri unafahamu wazi kabisa kwamba wewe ndo kila kitu na nimesha plan vitu vingi sana kuhusiana na wewe. That's why na hata
Stop! You will see. We shall see. Good night.
Baby. Baby. Ina maana umelala muda mrefu?
Nimerudi muda mrefu na kusubiri, lakini hata umechelewa. Nimejaribu kusoma kurasa 3.
Ah baby, hata kutandika basi kidogo.
Nimechoka.
Acha uvivu. Kila siku nakwambia, oh, napenda tu kupika. Vitu vingine hupendi kufanya. Umeshindaje?
Salama. Vipi uko?
Poa, mama amelala muda mrefu.
Tumeingia hapo toka saa 3 sijui saa 4.
Hajaniulizia.
Kakuulizia nikamwambia uko kwenye kazi.
Akasemaje?
Hajasema kitu, akataka tu kupumzika.
Kafurahi lakini.
Amefurahi sana, ila anatamani sana kuona.
Kesho asubuhi ataniona mapema. Nini?
Samahani mama.
Nini?
Ndio mmefundishwa kuguma huko na director wenu. Basi lala.
Baby, tuamke kwanza baby, kitanda hujatandika vizuri.
Kwani nani anatuona bana?
Oh, Bright, sasa sio uvivu wako ndo unanichosha.
Lala bana. Lala.
Umeoga? Umeoga?
Kwani unasikia harufu?
Naipenda. Baby, usilale bwana. Hmm? Nini? Una usingizi sana.
Nimechoka. Kweli, nimechoka sana.
Haya, usiku mwema.
Bye. Sit down closely. I Na, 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 na. Baby, baby, tell me that you're sorry. I believe these are crazy. I'm alone. Yeah, I'm crazy. Don't you tell me the story of friendship. Better make it over strength. Mama.
Oh.
Shikamoo.
Marahaba basi.
Salama. Umeamkaje mama?
Salama sijui wewe.
Nimeamka salama.
Kumbe mambo unayaweza eh?
Ah, mama ukikaa mjini haya lazima uyaweze.
Eh. Basi iko siku utavishwa takanga. Inabidi ndugu yangu, inabidi nikwambie. Haya baba yangu hata na sisi mjini tena.
Mama, maneno gani tena?
Ah ah.
Hmm?
Si mambo ya mjini.
Mhm. Umeona?
Inshallah.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo bibi?
Jambo.
Za kuamka?
Salama za kwako?
Ah, mimi salama tu.
Za pole na uchovu.
Aishapoa, hata nimepoa haswa.
Jana nili
Inshallah.
Ndio namalizia hapa.
Okay.
Haya.
I think nyie mtangulie, mimi nitaleta.
Kweli?
Yes.
Haya.
Yeah. Sio ukachelewa baby, please.
Mama, kunywa chai.
Mtangulie mfanye.
Punda hendi kwa mchapo.
Ndio maana saa nyingine nilikuwa nashinda peke yangu humu ndani. Kazi siendi kazini. Nashinda peke yangu kama jini.
Lakini leo
Leo utakuwa nimeshinda na wewe.
umefurahi eh?
Nimefurahi sana.
Kweli mwanangu.
Za huko lakini.
Nzuri. Nimekuja haya, na nyie hapa mna hali gani?
Sisi tunashukuru Mungu anasaidia, tuna furaha, tuna amani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kiukweli Mungu anasaidia.
Amina inshallah. Manake mimi nimeingia jana usiku hapa kama kitu saa 2 ana saa 3. Naita huku kimya, nikatazama hivi kiangalia, bora hebu niweza nikapumzike.
Pole, tulipanga na ilikuwa nije kukuchukua. Sema tu kazi zikawa zimenibana na tukawa tumechelewa kumaliza kazi ndio maana sikuja. Lakini nimefurahi umefika.
Ina maana hizo kazi zenu mnafanya mpaka usiku?
Saa ingine tunafanya mpaka saa 6, saa 7 au saa 11. Yes,
Sasa hiyo saa 11 si ndio asubuhi hiyo?
Inategemea tu na muda.
Mnalala huko wenyewe hata siku 2 3.
Saa ingine hata wiki kama tukiwa kambi yetu iko mbali.
Ah, kumbe ina kambi kaa jeshi. Raha tupu wallahi.
Kazi ni ngumu mama, watu wanatuona tu wanajua kazi rahisi, lakini kazi ngumu sana.
Kucha.
Nikakuletea juice eh?
Si bado kwanza kidogo.
Basi nikuwekee movie yangu moja. Nakuchagua movie nzuri ambayo ndio imesababisha nipate award mwaka jana.
Yeah. This is the best movie. Ngoja nikuwekee. It's a very nice one. Yes.
Mm.
Lakini acha niende na sitochelewa kurudi.
Okay. That's right. Thank you.
Nzuri, movie nzuri sana. Story yake nzuri, characters wamepangwa vizuri, kwa kila kitu
Okay, utafanya kama sisi nilivyokuambia. Please usichelewe.
Hata kama lakini it's my birthday.
kimekamilika.
Oh.
Acha basi nikakuchukulia juice.
Mm. Mm. Hiki si kipara moto hiki. Ngoja nikakuletea juisi. Utafikiri sio binadamu wa Mwenyezi Mungu huyo. Eh. Tutaona, tutauona mpapai na mwembe wenye kimvuli upi?
Yaani nikikaga hivi peke yangu nasikia naboreka, lakini huwa na miss sana. Lakini kwa sababu yuko kwenye kazi zake, huwa namwombea tu dua. Yeye unajua anafanya kazi vizuri, watu wanampenda.
Kwani kazi gani kubwa mno hasa unaifanya?
Sio ana produce music na hata yeye mwenyewe anajua kuimba.
Eh?
Huwa anajiuliza amejulia wapi kuimba.
Sasa mimi mwanangu nitafahamu vipi? Yule mtu kasomea vitu chungu mzima.
Mama, mbona kama nimekusikia jana unaimba?
Ukasikia tena ukajua mumeo naye amerithi.
Niimbie basi kidogo.
Mm. Haya, ngoja nikuburudishe kidogo mwanangu. Ua langu la thamani, nani alolichukua? Ua langu la thamani, nani alolichukua? Nirudishie wenzangu, ua langu nalipenda, linapokaa mezani, oh, oh, oh. Nirudishie wenzangu.
Yaani mama, mimi sijui hata kuimba.
Sasa nyinyi mmezoea nyimbo zenu ndo hizo tena. Mtizame kakazi wa kama nini, kijui kidole kifanyaje? Haya haya haya. Wanawake majasho yanawatoka kama sidiria meusi, wanaripuka mtindo mmoja. Lakini ilikuwa sio taarabu inafanywa hivyo. Mtu anaimba taarabu anasinzia analala.
Yaani mama,
Mwache aimbe mwanangu.
huwa natamani kuimba lakini sauti yangu mbaya, siwezi kuimba.
Jifunze. Ukikaa kama hata mwenyewe unafanya akasema mie mume wangu nampenda, nampenda kweli kweli, mtu akimchukua kanidhurumu nafsi, mume wangu.
Mama, sauti yangu mbaya kweli. Siwezi, sijui. Jamani.
Basi unajifunza kidogo kidogo tamaki.
Unajua. Nahisi kama Bright nice. Bright.
Anarudi.
Yeah. Yeah. Ndio yeye mwenyewe.
Basi hapo unamwita tena, umesimama unamwimbia mwenyewe. Njoo penzi wangu njoo.
Karibu baby.
Oh, asante. Mama. Mama.
Ah, baba. Haya, vipi za kazi?
Ah, salama tu. Namshukuru Mungu. Hali yako mama?
Unaje? Ame, alhamdulillah.
Shikamoo.
Marhaba bwana.
Naona wenyewe mmefurahi.
Za kazi.
Nzuri.
Naendeleaje?
Safi. Mzima.
Mama alikuwa ananiimbia.
Kweli?
Yes.
Ah.
Nimejua kwamba wao mmejua kuimba kutokana na mama.
Ina maana ulikuwa hujui kama mama anaimba?
Nilikuwa sijui.
We. Tena sasa hivi unaona ana mafua. Anauma kidogo. Lakini angekuwa bado mzima vile vile. Ah.
Sio mchezo, mamangu anaimba.
Ndio maana umerisi kwake.
Sasa unadhani mimi nimekuwa producer hivi hivi?
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Haya, mami, acha nifike kwanza chumbani nakuja.
Asha.
Brighter huwa ananifurahisha sana.
Nimalize?
Yes, nishamaliza. Ngoja nikuache. Mama, nakuja.
Haya, sawa.
Ah, mama.
Na.
Nipe habari. Nimefanya kazi nimechoka kweli.
Na bora ukae chini. Sawa.
Aza huko?
Mimi nimeshinda salama ndugu yangu. Si jambo.
Ah, mimi nimefurahi sana mamangu umekuja.
Haya maisha hapa ndani mwako yanakuwaje?
Sijakuelewa mama, nieleweshe vizuri. Tafadhali.
Hii hali kichwani kwangu kidogo inanitembea kama nyenyele. Umepata mke Ashraf. Toro kama mwenyewe, umependezana. Lakini naona kuna vitu kidogo vinaniacha acha. Kumbuka toka ile jana nilivyokuja. Mwanamke nimekuja kumwona hivi asubuhi, mke wa mtu. Wewe unakumbuka nimefika saa ngapi mimi hapa? Usiku. Kama si saa 2:30 ile saa 3 kamili naingia humu ndani. Mke yuko wapi?
Mama yangu usio na shaka kuhusu hilo. Unajua kulingana na kazi ambayo anafanya na jinsi ambavyo tunaishi hapa ndani, kwa sababu sasa hivi mjini mama yangu mwanamke hakai tu hivi hivi. Mimi nafanya kazi na yeye anafanya kazi. Sasa kazi yake kulingana na kazi jinsi ilivyo ndio inamkuta kwamba anachelewa kurudi.
Kazi eh?
Na jana amechelewa kurudi, wewe umeshaingia kulala, nikaona kukuamsha tena itakuwa si vizuri.
5 ya usiku, 8 ya usiku mke wa mtu yuko kazini.
Mama yangu ile sikupe shaka kabisa.
Nani mdhamini?
Mimi kwa kweli namuamini sana mke wangu na mke wangu ananiamini.
Nani mdhamini huko anakokuwa?
Hayo tuyaache mamangu. Vipi huko shambani huko?
Tunajua mwisho wake.
Huko shambani vipi huko? Nasikia watu wanakusumbua sumbua sana.
Shambani kwema. Si ndio huko huko tena shamba una habari nayo?
Lakini mama, usiweke shaka kuhusu shamba.
Je, ungekuja mwenyewe ukayaona kwa macho? Au kule tulikuwa tunazozana ule mtu angenipiga panga angenifanya cho ungekuwaje? Vile vitu mimi naviweka kule milki yenu, vitu vyenu wenyewe, wenyewe ndio vya kuvilinda, mvichunguze. Mimi hata nikitoka hatua hapa na pale, unajua shamba kubwa lile kama nini? Siwezi kulitembea lote. Hata watu wanaweza wakamega mega huko wakachukua basi.
Wakati ule nimekuja mimi mile mipaka yote tuliweka pale na ni alama. Umeona? Lakini sasa mipango mizuri mingi ipo ambayo tutafanya. Na wala usiwe na shaka, mimi nimeshapanga mipango mizuri na nitakuja tu.
Na watu kule nagombana nao saa nyingine wanafanya hovyo hovyo. Wanakuiba michele ya minazi sijui nini, ukaenda mnazi hii hapa pale kwa hivyo unalikuta shimo. Sasa kama unachungulia chini na maana umeoza hakuna. Kumbe umeng'olewa.
Hai mama, twendeni, chakula tayari.
Oh.
Ah, okay.
Haya ushapika la adhana.
No, nilipika tukiwa pale nilipokuacha. Hey.
Oi, haya. Twendeni tukale jamani.
Maybe this decision was a mistake. You probably don't care what I have to say, but it's been heavy on my mind for months now. Guess I'm trying to clear some mental space.
I just want. Hai.
Do you ever?
Shikamoo mama. Umeamkaje?
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Sasa nakuonea huruma. Hivi wewe hiyo ndio kazi yako kubwa? Upike, pakue, ukoshe vyombo, ufanye kila kitu kilichoumbwa cha mwanamke.
Mama, kwani kuna tatizo gani mimi nikifanya shughuli hizi? Mbona mama yangu, maisha yetu sisi ya mjini ni tofauti na kijijini.
Utafanya gani?
Jitahidi mama yangu kuzoea maisha ya huku ni tofauti.
Ya kifaa.
Alafu mama yangu, Jaribu kuangalia kwamba kuna maisha ya kijijini na maisha ya mjini. Mimi na mke wangu mama tumekubaliana hivi. Wakati mwingine yeye anakuwa na busy na kazi yake, mimi nakuwa bado sijaenda ofisini kwangu, basi mimi nafanya kazi hizi za hapa. Wakati mwingine pia ananisaidia hata yeye mamangu.
Ina maana macho haya yanaingia nyumba hii tu ndo kukuona wewe uliooa na mkeo na ndo watu wa mjini. Hawa wote ni majumbani wanakokwenda, jamaa, wasani, wale hawapo mjini, si ndio? Ulikuwa mjini wewe. Kwa kugeuzwa wewe mwanamke. Na mwanamke ndo kama mwanamume huko ndani. Hebu nipe kaifa maana ya kuoa. Wewe umeoa kwa nini? Nini maana ya kuoa mke? Wewe maana gani ya kuolewa? Huyu awe hadimu yako hapo kusha vyombo. Tukauliza wewe ushati rangi za midomo, mdomo kama kijorowe hicho, mama sijui kitu gani kile kidege, ili mradi tafulani mtindo mmoja, eh? Unababaika urefu uliongezwa kama miti ngongoti kitu gani? Kwa ubora gani uliokuwa nao wewe mfanye mwanangu kakusha vyombo?
Naomba unisamehe kama nimekukosea.
Nikusamee ulikuwa huyajui?
Naomba unisamehe.
Nikusamee kwa lipi usiolijua wewe? Si makusudi umefanya? Ndio mjini hiyo. Una hamu ya kuja shamba wala kitu chochote kwa mjini ndio haya mambo yako. Hebu mfikirie baba yako jinsi alivyosoma, wapi sikokanyaga mama yangu. Hata siku moja mpaka unakuwa ulimwona akakusha chombo, akashika sahani. Mpaka kuje nyinyi mmefika hivyo sasa hivi mnajua kila kitu. Hapo ukiweka one wrong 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 no, na huyu tena anakuja bye. Ndio ume we Kichwa tafikiri foronya kijungu. Huyu mwanamke kama ni mwanamke apike apakue, kinakuumiza nini? Ule urefu?
Lakini mama, mbona unakuwa hivi mama yangu?
Zile tango?
Mama, ungeacha kama yalivyo mama yangu.
Wewe
Mimi nimezoea kuishi naye hivi mke wangu.
abadani. Mimi siwezi kuizoea, labda niondoke kwenda nyumbani kwangu. Mimi nitazoea vitu vya kipuzi vya kugeuzwa wewe nani? Kama mwanamke wa kusha vyombo. Sasa ninachokwambia huyu mwanamke huyu, si ndio mambo ya mjini? Atakuweka juu ya kibao cha mbuzi. War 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 war, mwanangu unaikuna nazi laini unatoka. Uko sawa wewe mwanangu kweli? Nilivyokudhamina na rijali uko sawa? Ukakubali kuonyeshwa nazo na kusishwa vipi? Eti mambo ataita ugomvi. Asante sana, pole mwanangu. Mungu atakuondolea inshallah, atakutilia mepesi. Asikuingize njia ambayo unataka kwenda. Kwa heri. Nenda ndani mkalale.
Wow. Ah, Angela.
Mambo.
Safi, unakuaje?
Safi wazima.
Poa vipi?
Nakukubali sana sister.
Mambo.
Sema nini? Bonge la bahati yani.
Anajua eti.
Jamani, dada, mimi nakukubali sana jamani.
Asante mpenzi wangu, asante sana.
Dada sema nini?
Mimi napenda sana kujoin kwenye group yako.
Nitaongea na director wangu, alafu acha namba yako kwa ndani, okay?
Ila fundi mwanangu.
Anajua.
Kama nimekukosea.
Nikusamee ulikuwa huyajui?
Naomba unisamehe.
Nikusamee kwa lipi usiolijua wewe? Si makusudi umefanya?
Anajua.
Dada.
Aya, asante.
Okay.
Sema tunaomba tupige picha moja basi na wewe hata yani, eh?
Kweli?
Okay, fine.
Picha moja tu yani.
Ingekuwa vizuri sana.
Okay, fine.
Poa sana.
Aya, asanteni.
Haya,
Okay.
Hongera.
haya, hongera sana.
Hapa tunakusubiri.
Dada hatari.
Mimi na zake zote.
Sio movie tu.
Hii ni mara yako ya kwanza kuja studio. Kuna umeingia na viatu. Alafu hata salamu hutoi.
Hivi Brighton, kwa nini
Nini? Yani hata nashindwa kuongea, nashindwa kuelewa. Kwa nini amani na furaha nyumbani kwangu imepotea? Kuna nini? Nimekosa nini mimi? Eh? Au kitu gani ambacho nimemkosea mama anashindwa kuniita kuongea na mimi? Au wewe unashindwa kuongea na mimi kama kuna kitu chochote nimekosea?
Hivi wewe hiyo ndio kazi yako kubwa? Upike, pakue, ukoshe vyombo, ufanye kila kitu kilichoumbwa cha mwanamke. Wewe maana gani ya kuolewa? Huyu awe hadimu yako hapo kushe vyombo.
Tu unaona madharau hayo babu.
Ametoka Mamba sasa kaingia King huyu. Wewe ni mara yako ya kwanza kufika kwenye studio? Hem, kavue viatu ingie huko. Sikiliza. Naomba ufanye vile ambavyo nitakwambia mimi. Usifanye tofauti na vile ambavyo mimi nitakuelekeza kufanya. Umenielewa vizuri?
Sawa.
Hivyo ndivyo tutakavyokwenda sawa.
Sawa, nitajitahidi baby.
Jiandae. Haya, tunaanza.
Sawa.
Moyoni hauniridhishi mwenzako, mimi nakwambia, sijui ni gani hizo pigo nazoleta, mimi nakwambia.
Sikiliza. Hivi umeshindwa kufanya kazi, si ndio?
Baby.
Sasa mbona unaimba ovyo ovyo tu?
Baby, siwezi kuimba kama sina emotion, hisia. Baby, ujue nakupenda. Mke wako akikuudhi, hasira zako unanimalizia mimi.
Sikiliza. Hebu sikiliza nikwambie. Naomba uyaache mambo yangu kama yalivyo. Tafadhali sana. Alafu hilo lililotokea mwanzoni mimi mwenyewe najuta na sijui hata ilikuwaje. Hem, jitazame wewe na mke wangu, vipi mnafanana nyie?
Mimi ndo mwanamke pekee.
Naomba kama unataka kufanya kazi, ufanye kazi. Imba vizuri.
Sawa.
Jiandae, tunaanza tena huko. Fanya vizuri.
Moyoni hauniridhishi mwenzako, mimi nakwambia, sijui ni gani hizo pigo nazoleta, mimi nakwambia, moyoni hauniridhishi.
Hivi wewe mbona uelewi?
Baby. Baby, sikia mimi.
Hai, niache, niache, niache.
Baby, sina hisia za kuimba. Niambie unanipenda. Unakasirikiana na mke wako afu unakuja kuniuzi na mimi studio. Siwezi kuimba.
Sasa kama umekosa hisia, kwa nini usikae nyumbani?
Nitatimiza mahitaji yako. Lakini baby,
Kazi haifanyiki. Naona huwezi kufanya kazi. Rudi nyumbani. It's off.
Hizo pigo nazoleta ndo nakwambia moyoni. Uzuri umeumbika na watu kibao, sehemu nyingi wanakutaka, uliye bora malaika, lakini mimi kwangu umeniumiza, nguvu zimekwisha, wewe ndio uliye
Baba.
Umeshindaje?
Salama na wewe jambo? Karibu.
Naomba unisamehe mama kama kuna sehemu yoyote ambayo nimekukosea. Na kama kuna popote ambapo nitakuwa nakosea, naomba unirekebishe kwa sababu mimi ni mwanao. Napenda tuwe na amani. Napenda tuishi kwa furaha.
Hiyo samahani unaniomba mie, kwenu nawe ushakwenda kuomba samahani? Na kuuliza kwenu ushakwenda kuomba samahani? Manake hiyo hali unaovaa mavazi mapaja uko wazi, nguo umechana kama mwendawazimu. Sasa huko kwenu ndio walikulea namna hii? Uvae hivyo? Mimi nadhani hilo jambo nalo linawahusu. Ushakwenda kuomba samahani, jamani samahani kwa kwenda uchi. Ushakwenda? Au mimi tu nikazania samahani, samahani jamani mama kani nimekukosea samahani. Nishakusamehe.
Mama, naomba unisamehe kama kuna sehemu yoyote ile ambayo nimekosea. Na kuomba mama, yani nisingependa amani nyumbani kwangu ivurugike au ipotee.
Kwani nani alomtia mwenzie panga au kisu? Awalo tunakula mezani akamwagia chai. Mbona tuko katika amani tu? Haya basi nanyo. Samahani, samahani. Vimevunjika vikombe bado visahani. Samahani. Shaharibika mwanangu maskini.
Ah, shikamoo.
Kuwa nayo pate yako. Sio ushakuwa. Marahaba. Ina maana sasa hivi ndo unaniona mimi? Na hichi kiti chako ndo kimenizidisha kunizamisha, utafikiri embe lilodondokea kisimani. Eh? Wewe sio uliopita hapa. Nda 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 huyo unakwenda nyumbani kwako juu. Hukuniona? Au ndio hivi nilivyokuwa mfupi kama biringanya? Ndio hujaniona? Eh? Habari na mie huna. Kweli lakini wewe kufanya hivyo? Eh? Kitu gani mwanangu kinachokupa kiburi?
Ah, mama unajua nimechoka tu ndio maana.
Manake jinsi ulivyodharau hicho kimo sina, utafikiri embe ilodondoka ikaingia kisimani. Manake ndo haionekani kabisa imezama na ule ufupi wa embe.
Mama, lakini nielewe mwanao. Kweli nimeghafilika tu. Lakini mama, nimefikia hatua nimezinduka, nimekusalimia mamangu.
Hukupitiwa isipokuwa fedhuli sasa hivi. Lakini nakwambia hivi baba, urefu huo, sijui weupe, sijui uzuri gani, hapa ndio ilotokea. Hata ukijinasibu vipi, mimi mama yako, nitakuwa mama yako tu. Nini kinachokufanya wewe fedhuli namna hiyo? Au ndio kwa sababu huyo Malikia, madam nimemuudhi.
Imetoka wapi tena mamangu?
Tulisema utaleta ugomvi, utaniuzi huko ndani. Ndio yametokea hayo. Sasa nakwambia hivi bwana, huyu mwanamke wako nakuuliza. Eh? Manake kakuchanganya akili yako yote, huna adabu mpaka heshima inakutoka, taadhima inakutoka, mwanangu umekuwa hovyo. Weye Nachoka na roho yangu. Kweli wakufanya hivyo we?
Lakini mama, kichwa changu kimevurugika, mambo yamekuwa mengi, yani mambo mengi yananichanganya mama yangu. Usione kama vile mimi nimeingia hapa labda nimekukosea heshima. Hata mimi mwenyewe nimejutia mama yangu, nimeshtuka, ndio maana nikasema nikusalimie mama yangu, hata kama nimechelewa, lakini nisiache kukusalimia. Mwanao nipo katika matatizo makubwa sasa hivi, kichwa kinanichanganya. Lakini
Mambo gani na kuuliza na kuchanganya wewe? Mambo gani? Nini kingine? Mwanangu, pesa unazo, gari unayo, nyumba ndo kama hii nzuri ya ghorofa bama, unapanda ukashuka, na ukipanda mtu humuoni. Hebu niambie kitu gani kingine? Uzuri unao, upendo huo mwanangu. Nini? Kisomo umepata, kinachokufanya wewe ukose na akili, ukose na nuru, ukose dhama, kama si yule papa upanga.
mama, siku zote katika maisha wenye pesa ndio huwa tunahangaika kufikiria sana, kwa sababu tunaangalia jinsi gani ya kulinda mali zetu, tunaangalia jinsi gani ya kuzalisha zaidi. Mama yangu mimi, unafikiri hata ningeweza hata kufanya chochote kijijini kama nisingekuwa naumiza kichwa pale kazini kwangu mimi pale studio, mambo mengi. Mama yangu, kazi hii ya sanaa asikwambie mtu, hii ina vikwazo vingi vingi vingi, iwe ni movie, iwe ni sijui music, iwe sijui ni nini, yani ni tabu tupu mama yangu.
Lakini nakwambiaje mwanangu, akukatae hakwambii toka. Uona mambo yameharibika, waweza ukae, uwezi ondoka. Sasa mimi mwanangu kijijini nakushukuru, umenitengenezea nyumba nzuri hivyo vizuri na kila kitu. Naona hapa bora niondoke. Hiyo ondoka kidogo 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 kidogo. Hapana. Kiasi ulichofikia kunionyesha jeuri wewe. Lakini nachokwambia yule mwanamke yule atakupeleka pabaya kama huna akili wala fahamu. Iko siku utakaa, japo siku utafikiria mamangu ananiambia nini. Sijakukataza mwanamke usiwe na lakini kwa madhehebu njia anaweza kupeleka kuna hatari. Maana vitu vyote unavyofanya sivielewi. Au nyewe mmeoana.
Lakini mama, mimi ningeomba haya mambo yasiendelee kuwepo hapa ndani. Mama yangu, fanya kama vile sisi ni wanao wote wawili, tumekukosea, utusamehe mama yangu, tunaomba radhi kwa haya yaliyotokea mama yangu. Kweli kabisa mama yangu, ni makosa ambayo tumefanya. Yoyote yale ambayo tumekukwaza mama yangu, kutokana na maisha tunayoishi, kutokana na mambo yanayoendelea ndani ya nyumba. Kweli mama, mimi nitakosa raha mama yangu, nitashindwa kufanya shughuli zozote. Angalia leo hii mimi nafikia hatua hata nashindwa mama yangu kukumbuka kukusalimia. Mama,
Akataka babako tu kukusomesha sana.
mama, asante mama. Unajua nini? Kuna biti moja kali sana nimetengeneza.
Ndio, ndio.
Alafu ulivyokuja nimehisi kwamba unaweza kuifanyia. Subiri nikupe.
Mambo yetu haya.
One time.
Fanya mambo.
Okay.
Vitu vipi ya nini?
File hiyo.
Sikia madogo sasa hivi wakali sana pia wananyonga vitu.
I
Eh bana. Yeah.
Beef
Woo! Yeah. Yeah.
Tuko zetu town tunafanya tuma. Tuko zetu town tunafanya tuma. Tuko zetu town tunafanya tuma. KK. 12 asubuhi nipo zangu road na haso tayari shandikwa katika vitabu.
Nitakula kwa jasho, inabidi niendelee hizi mishe za town, sio tu kung'ang'a macho. Mama aipona neba na poa pia na mama kijacho. Nambie ziko wapi dili ili tupige mashilingi. Kosa shule sio kukosa akili, ila vipi mambo tamu ya kabili. Tanzania nchi yangu na niko huru, niko huru, niko huru kwa hizi ndondondo sio chururu, ninachopata na shukuru.
Kilia kwanza.
Eh bwana, ili dude.
Dadago. Umekutana na Brighter.
Tufanye mambo.
Sio mchezo.
Nakubali.
Umefanya kitu cha maana sana.
Lini tumalize mambo? Lini tunafanya voko?
Unaonaje hiyo Jumapili?
Jumapili, Jumapili, Jumapili mida gani?
Wewe ukiwa Jumapili si unaweza kulala?
Hiyo kama kawa.
Saa 12, saa 12.
Unajua mambo yetu haya. 12. Haina noma. Haina noma. Hebu nipe tena, hebu nipe tena. Hata hivi niweke kabisa nikalisikize fresh.
Eh bana.
Eh bwana, hii waliita Keke Boy hiyo.
Umenipa kwamba tunafanya ma?
Waliita Keke Boy. Ndio, ndio, ndio.
Haya, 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 twende tena.
Keke keke. Tuko zetu town tunafanya tuma. Keke. Tuko zetu town tunafanya tuma. Keke. Keke. Woo, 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 woo. 12 asubuhi nipo zangu road. Na haso tayari sandikwa katika vitabu. Nitakula kwa jasho, inabidi nende risk hizi maisha za town sio tu kung'ang'a macho. Mama apona neba na poa pia na mama kijacho. Nambie ziko wapi dili? Yeah. Ili tupige mashilingi. Kosa shule si kukosa akili. Ila vipi mambo tabu ya kabili Tanzania nchi yangu na niko huru. Niko huru kwa hizi ndondondo sio chururu.
Tuko zetu town tunafanya tuma. KKKK. Tuko zetu town tunafanya tuma. KKKK. Tuko zetu town tunafanya
Nitahabari.
Utanisikiliza mimi, naweza kuliamua wewe utalifuata.
Sasa mamangu, wewe uniambie kitu, najua kabisa utanishauri kitu cha maana. Hakuna kitu kingine kibaya unaweza kunishauri.
Kwa mfano nikikwambia huyu mke hana maana yote, mwache. Naona nimekushika kidakatonge, hata riziki haipiti mdomoni.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Baby. Vipi?
Nataka kuwahi kazini. Tutaonana baadaye.
Haya, hali ndo kama ile. Mke wa mtu anatoka ndani ya nyumba yako, alafu anakwenda kukutana na jamii za watu barabarani anapita. Kitovu kiko nje, nyama za tumbo zinamning'inia. Wewe pale unasema ana mke, kurudi 7 za usiku saa 8, mke wa mtu hali anatoka hali kama ile. Wewe mtoto wa kiungwana, mwanangu, umerogwa na nini?
Mama, kwa matatizo kama haya ni matatizo madogo tu mamangu.
Madogo.
Tunaweza tukayarekebisha mamangu yakaisha, kwa sababu afadhali hata wewe mamangu umekuja kutoka kijijini, umekuja hapo umeyaona matatizo, ndio raha ya kutembelewa na mzazi mamangu. Haya matatizo tukiyarekebisha yataisha tu, ni madogo sana mama. Maneno yote.
Kurekebisha hiyo mimi siku mbili tatu hizi nilizokuja. Ina maana wewe sijui na mwaka miwili maana shamba huji. Niambie toka siku uliomuoa mpaka leo hujamuona mavazi yake, hujaziona huruka zake, hujaona tabia zake mwanangu za yule mkeo, mpaka uniambie leo mimi utamrekebisha lini? Chuma kile cha baskeli usema utakinyosha.
Mama, hayo tu yaache, ni mambo ambayo ya kurekebisha mamangu. Haya yataisha. Kweli nakwambia mama. Mimi wewe niamini, mimi mwanao.
Umekwenda liingia tufani lile mwanangu.
Mama, yataisha mamangu. Wewe usione tatizo.
Yataishana naye.
Na kama kuna chochote utakuwa unahitaji mama, utaniambia.
Mwanamke ndio yule kashaparama kasimama.
Basi mamangu, basi mamangu. Usijali. Kunywa chai. Chai. Ongeza kidogo.
Wala sina lazima kuongezwa chai.
Usijali mamangu, kunywa chai. Mimi acha nijiandae.
No.
Kunywa chai mamangu.
Tizame kwanza. Ukurogwa kwa ndumba umerogwa kwa mapaja. La. Mtoto huyu wa kike Rabbil Alamina, Mungu kamnyima haya, Kamtoa kwenye huzuni, anachokifanya hakitambuliki. Mwanangu kakutana na tufani hili. Tena ili tufani limemtupia mbali mkondo wa Kibanzi unaenda Unguja. Sijui kama atatoka kwenye jahanamu hii. Kalelewa na wazazi wake. Eti mama atarekebisha, yatakwisha haya. Mtoto ujanja wote umemwisha masikini.
Okay, tunaingia scene yetu ya 15. Scene yetu ya 15. Scene yetu ya 15 inasema anaonekana Juma akitoka ndani ya nyumba kuelekea kwenye gari. Kwa hiyo Juma anatoka ndani ya nyumba anaelekea kwenye gari. Wakati scene ya 16 anasema kwamba Aaron yuko kwenye bodaboda anaelekea eneo la
Hey, na safari casting nitagawa mwenyewe. Hey, nini hamjanisikia?
Sasa unagawaje cast wakati hata script hatujaimaliza kusoma?
Mimi najua. Mimi ndio mke wa director. Kwa hiyo najua script inaendelea mbele. Na mimi ndio main character.
Angela.
Yes. Mi nadhani tungeendelea kwanza na kusoma script. Hayo mambo sio ya casting yangefuata baadaye. Alafu pia sidhani kama hapa tunapaswa kujadili vitu kama hivyo.
Sasa tutasomaje script wakati wewe mwenzetu haonekani kabisa kama uko na sisi?
Bora pia umeliona hilo. Hayupo.
Okay.
Mtaanzaje?
Basi kama tuko wote basi mtu ambie scene ya 15 inasemaje.
Good question. Tunaomba tuelezee script namba 15 inasemaje?
PM, nadhani tungeendelea.
Sasa tutaendeleaje wakati sisi tuko zetu town hapo, wewe mwenzetu uko Kimbiji huko?
Haeleweki. Tunaomba tuelezee script namba 15 inasemaje? That's all. Tumeelewana.
Angela. Angela.
Mwache aende bwana. Wewe Angela wa nini anakuhusu? Kwani bila yeye hatuwezi kuendelea hapa? Yeye ndo nani? We mimi sioni umuhimu wake hapa Angela.
Sasa tunafanyaje kazi wenyewe hapa?
Sasa hatuwezi kufanya kazi kama wengine wanaondoka, wengine bado wapo.
Endelea, tunakusikiliza.
Okay, basi cha msingi mimi ambacho naona tufanye, tumsubiri tu director akija. Akishafika director hapa basi tuendelee kudiscuss.
Unajua nyinyi mnanichekesha. Mimi niko hapa kwa ajili ya director. Sasa nashangaa mnavyosema tumsubiri director. Huwezi kazi?
Yaani wewe kuwa mke wa director haimaanishi kwamba nani director.
Wewe kazi imekushinda?
Akija director mtaniita.
Hasa mnapoondoka.
Director, mimi ndo mke wa director, mimi ndo kila kitu. Sawa, mnanisikiliza mnisikilize.
Hakuna anayekusikiliza hapa.
Mimi nakusikiliza.
Wewe unaenda wapi?
Tunafanyaje kazi tuko peke yetu hapa?
Mwacha aende. Nenda.
Unajua watu wengine wafikirie. Hivi unaona hawa wana akili vizuri? Unawaelewa?
Mimi nipo.
Achana nao tuendelee. Unanisikiliza?
Nakusikiliza mimi tena.
Kwanza nakuja kwanza ninywe glasi. Subiri kidogo. Sikia? Script namba 16 inasema Aaron yako kwenye nini? Yuko kwenye bodaboda anaelekea eneo la tukio. Umenielewa?
Yeah.
Na leo lazima nikupe script yako.
Oh.
Kwa sababu wewe unaonekana msikivu sana. Si ndio?
Ndio maana nipo naye hapa.
Ngoja nikufikirie singeni nitakupa wewe. Unaonaje ukawa houseboy?
Sasa unaniangaliaje tena ikiwa mimi nimekaa na wewe hapa tupo wawili? Muda ule walikuwepo watu hapa hapa, labda nikaona huyu labda sura yake hauielewi au huyu haielewi. Sasa nimebaki peke yangu, unaniangalia utakavyo. Unashindwaje tena kunipa kazi?
Inategemea na jinsi ulivyo. Siwezi kukupa tu hata kama tunaelewana.
Alafu wewe nimegundua kitu. Yaani si kwamba hawa waliotoka hapa, si kwamba kuna mmoja hajaoga asubuhi au kuna mtu anatoa harufu mbaya. Yaani inaonekana wewe kauli zako tu ni harufu mbaya.
Sasa naona unaenda wapi? Njoo basi tuongee vizuri nikwambie kitu gani.
Bwana wewe, mimi nije nikae sasa nitafanya nini ikiwa sasa mtu wenyewe ambako nitathmini?
Basi njoo kae, njoo kae nakwambia. Njoo. Na unaondoka?
Naenda hospitali.
Kwa hiyo ndo mmenisusa. I don't care. Oh, karibu.
Asante, niambie. Wenzako kwa?
Wenzangu wameondoka.
Chini nisingua.
Unajua machile mnazingua.
Sijakuelewa kwa nini?
Mnazingua maana director kanipigia simu. Kaniambia nije kuwasikiliza wenyewe mkiwa mnajadili script, nimetolewa marekebisho yake, afu na mimi nichukue vitu ambavyo natakiwa kufanya kwenye shooting yangu. Sasa unavyoniambia muondoka ameenda wapi kiaje labda.
Mimi sikuzingui kakaangu. Sawa? Mwenyewe niko confused hapa, sielewi naanzia wapi naishia wapi. Kama nilivyokuambia, tulikuwa tunajadili swala hilo hilo la script, lakini tulishindwa kufikia mwafaka.
Sikiza Mamilo, unajua ni pesa mingi sana natumia kuja huku na kurudi. Unafahamu hilo?
Naelewa.
Acheni kunizeveza, afu acheni mambo ya ajabu. Mwambie nitaongea na director alafu nikishakuwa tayari mimi nitaongea naye ili nije huku, unasikia?
Sasa una panic kaka, kwani una panic?
Yaani na panic, afu usije ukaniambia na panic nitakukata makofi na utaamini. Tena semana na mimi.
Sasa swala la makofi unatoka wapi kaka?
Sasa usije kaja ukaniambia kitu kingine yoyote, nitakuzingua, umesikia mama?
Basi kaa kwanza tu.
Semana na mimi.
Kaka, kaka.
Ndio.
Eh?
Eh, sana tu.
Umefurahia mama.
Why?
Niko naangalia kama kuna mizigo mingine.
Ah. Na sasa hivi magari yamezidi.
Eh?
Ah, sasa hivi mjini kuna magari jamani. Maana yake mwenzangu mie peke yangu siwezi kwenda.
Eh.
Siwezi.
Kweli?
Wallahi.
Lakini sasa kule mama mbona